Katika maandamano yaliyofanyika Richmond, Virginia, waandamanaji walitaka baadhi ya masanamu yavunjwe, hasa yale ambayo yanatoa heshima kwa watu ambao walikuwa wakipinga muungano wa Marekani na kuunga mkono utumwa.
The fact that it's been over almost 200 years since the end of slavery, and we're still dealing with racism, we're still dealing with police brutality, we're still dealing with unequal treatment.
Ukweli ni kwamba ni zaidi ya miaka 200 tangu kumalizika kwa utumwa, bado tunakabiliana na ubaguzi, bado tunakabiliana na ukatili wa polisi, bado tunakabiliana na kutotendewa haki.
And these Confederate monuments are symbols to the past, and it's symbols to remembrance, because the monuments are basically the physical representation.
Na haya masanamu ni ishara ya yale yaliyotendwa siku zilizopita, na masanamu kimsingi yanawakilisha ile habari ya Old South.
Kati ya mwaka 1880 na 1890 ni kipindi ambacho masanamu mengi ya wale ambao walikuwa wakipinga muungano wa Marekani yalianza kujengwa kusini mwa Marekani, anasema Profesa Sarah Betham.
Almost every southern county has a Confederate monument on the courthouse lawn.
Karibu kila sanamu ya kusini ilijengwa nje ya jengo la mahakama.
When you think about history of lynching, that's the place where often a victim is kidnapped from,
Unapoingilia historia ya ubaguzi, ni mahali ambako mara nyingi mwathirika alitekwa kutoka hapo, au mahali ambako kesi zisizo haki zilifanyika kabla ya tukio baya kumtokea mtu huyo.
or where a sham trial takes place before a terrible event occurs to that person. And so these monuments become really indelibly linked with that.
Kwa hiyo masanamu haya yamekuwa si kielezo kizuri katika hilo.
And it's really hard not to see them as anything other than these really state-sponsored
Ni vigumu kutoyaona kama kitu ambacho kwa kweli ni dalili ya ubaguzi wa wazungu.
signs of white supremacy.
Hapa Washington DC, waandamanaji wakishangilia na kurukaruka, wengine wakitumia nguvu ya umoja wao kuangusha sehemu yenye urefu wa futi 11 ya Jenerali Albert Pike, huku polisi wakiwa wamesimama kando wakiangalia. Jumapili usiku huko Raleigh, North Carolina, watu walishangilia wakati mamlaka ilipomaliza kazi iliyoanzishwa na waandamanaji siku ya Ijumaa na kuiondoa sanamu iliyokuwepo huko ambayo ilihusishwa na kupinga muungano wa Marekani enzi hizo. Katika mkutano wa hadhara uliofanyika Oklahoma mwishoni mwa wiki, Rais wa Marekani Donald Trump alizungumzia kuhusu wanaharakati ambao walivunja sanamu za wanajeshi na kuyachafua baadhi yao.
The unhinged left-wing mob.
Wale wenye msimamo wa mrengo wa kushoto wanajaribu kufuta historia yetu, kuvunja masanamu yetu mazuri.
Alhamisi wiki iliyopita, Seneta Mrepublican Roy Blunt wa Missouri alizuia baraza la Senate kupitishwa kwa mswada uliopendekezwa na maseneta wa Democrat Cory Booker na Charles Schumer wa kuondoa masanamu yaliyokuwa yanapinga muungano wa Marekani kutoka kwenye jengo la bunge.
Senator from New Jersey. Senator from New Jersey.
The continued presence of these statues in the halls is an affront to African Americans and the ideals of our nation.
Kuendelea kuwepo kwa sanamu hizi katika ukumbi ni kuwabeza Wamarekani weusi na misingi ya taifa letu.
Lakini Blunt alipinga akieleza kwamba bunge lilikuwa na makubaliano na majimbo na kwamba unahitajika muda kuliwasilisha suala hilo kwa kamati ya kanuni ambayo yeye ni mwenyekiti. Angalau masanamu 12 katika eneo la National Statuary Hall Collection kwenye bunge la Marekani yanawapa heshima wale ambao walikuwa wakipinga muungano wa Marekani wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe katika miaka ya 1860.